Kwa hapa ndani.
Hatari sana.
Eh bana, vipi mzee wangu? Ukimwangalia Sepenga unafurahi sana.
Ujue nikwambie kitu. Sepenga bwana ni mwana fulani hivi ambaye kwanza mimi nampendaga sana huyu jamaa. Alafu ni mwana fulani ambaye niko naye kila kiwanja. Kwa hiyo nikimuonaga hivi yani na enjoy.
Ah, kabisa.
Kuna matukio mengi yanajirudia kichwani.
Kweli.
Ah, walai.
Yeah.
2022 tunaimaliza sisi leo, tunaifunga hapa kwa sababu ni Ijumaa ya mwisho, tunaikaribisha 2023.
Mm.
Kwako mwaka huu umekuwa wa aina gani? Haswa katika hiyo tasnia yako, sanaa yako, kazi yako.
Kwa upande wangu huu umekuwa mwaka mzuri sana, sio muongo. Nimefunga mwaka vizuri sana, najiona mpya kabisa kwenye huu muziki. Ni kama mwana fulani hivi ambaye anachipukia, yani kama na udayo dayo hivi na platform umechanganyika. Yeah, noma sana.
Yes, changamoto zipi umekutana nazo? Mishe ziko nyingi, wakati fulani wale unawapenda na kuwakubali, unagombana nao ama unapishana nao kauli, mambo ni mengi sana.
Mm.
Yapi umeyapitia? Hem, tueleze kidogo Dulla.
Nimepitia changamoto kwenye mahusiano, sawa.
Mm.
Halikadhalika pia kuna wanangu nilikuwa nao kwenye timu ambao hatujaenda sawa, nimewapunguza. Sometimes unawamisi nauma, lakini unaona ni heri tu wawe mbali ili kuna maisha yaweze kuendelea. Ya, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimepitia. Yaani wapo watu wengi ambao nimewapoteza, naweza kusema hivyo. Umeona? Ya.
Unaona kuna shida kwako wewe ama unajua kuna wakati wewe ndo wewe unaenda kama boss, wewe ndo artist. Inawezekana wewe ndo tatizo, lakini sasa wana watasema nini bwana?
Mhm. Mm. Sasa wewe ndo mpango mzima.
Usema inabidi wajichimbishe tu.
Eh,
Nini unatamani kubadili kwenye mwaka mpya ambao tunauanza kesho kutwa panapo uhai? Wapi unaona pana legalega kidogo kwa Dulla?
Panapolegalega ni kwamba mimi mara zote sijawahi kujiwekea mipaka kwenye maisha yangu yote ya muziki. Hicho ndio kitu kinachonifelisha.
Kwa nini?
Yaani bro, mimi sinaga mipaka. Huyu ndugu yangu ananijua kabisa Sepenga.
ah, kabisa.
Yaani mimi ukinisalimia nikiitikia ushakuwa mwanangu.
Mm.
Na nitakupa hata siri zangu mpaka mwenyewe utashangaa sema Dulla hapa hapa tu mimi niko hivi. Lakini ile inanifanya watu wengi wanichukulie poa. Kwa hiyo ile ni tatizo kiukweli, kibrand ile ni tatizo.
Mm.
Kwa hiyo nitakachokifanya kwa mwaka 2023 ni kujiwekea tu mipaka. Yaani usinijue ili uendelee kuniheshimu. Yeah.
Bana, watu wanakaa wanatofautiana. Mwaka huu kama unavyosema umepitia mambo mengi, marafiki wengi umewapunguza kutokana na sababu mbalimbali.
Mm.
Kuna wakati niliona kwenye Instagram yako uliandika waraka mrefu sana kuhusu Diamond Platnumz.
Ah,
Au sio bana?
Mambo yamepita.
Yes, of course.
ah, tunamaliza maliza mwaka
Aya, Sepenga.
Hao wenyewe uliowatimua nao ishapita, hawapo tena, lakini tulikuwa tukiwazungumza hapa muda mfupi uliopita.
tu. Eh.
Na wala hukujibiwa ile comment yako.
Mm.
Mnawasiliana, mnazungumza?
Kwa kuzungumza tuzungumzi. Hatuzungumzi wala hatuna mawasiliano. Ingawa nilijaribu kumfuata kwake mara kadhaa, lakini inakuwa ni changamoto kuonana naye. Ila hata hivyo pia nikajaga nikaacha. Yeah.
So unaendelea tu na mambo yako sasa hivi.
Nenda mambo yangu, nashukuru Mungu kazi zinaendelea, hiti zinapatikana, riziki zinapatikana, hivyo yani.
Hivi kipi kilikuwa kikubwa yani mpaka cha watu kukunjiana kama hivi?
Siwezi nikaelezea sababu ya msingi kabisa, lakini nakumbuka kuna interview ilifanyika na kuna mwanamke alikuwa anadai mimi ana mimba yangu.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi najua nikipiga mahesabu yangu naona kabisa ile mimba sio yangu.
Mm.
Ila yule demu alifuatwa na media ambao anahusika nayo mchizi.
Mm. Mm.
Kama ile design fulani kama kutaka kuchangisha mchango.
Mm.
Si umeelewa? Ile mimi sikuipenda. Na wakati huo mimi nilikuwa nimetoka kufanya show pia kwenye media nyingine. Kwa hiyo nikahisi kwa vile nimeenda kufanya show media ile kule, ndio maana amenimind design fulani kama tunachafuana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ikapigwa simu live na Mkojani kunihusu mimi kwamba bwana uncle wewe nimekuja hapo bwana, kuna mwanamke anachangisha mchango hivi na hivi. Mimi nikawa nimeongea niko huru, najua mtu sijui kama mtu yuko live. Na bwana uncle bwana hiyo wanafanya hivyo kwa sababu hii bwana wananichafua, si umeelewa?
Mm.
Shida ilianzia hapo. Na baada ya pale ndo hadi leo ikawa buyu. Yeah.
So ulikuwa unatetea upande wako naye pia, maana wewe unaujua ukweli, alafu ukiona vitu vinapotoshwa unachafuliwa, si ndio?
Bwana, hii maana yake nini? Mm.
Unaona mieyusho. Hayo yote yametokea 2022 na kuna mazuri yake pia mwaka huu, si
Eh.
Yeah.
mabaya pekee.
Yeah.
Katikati ya mapiano na singeli na penya pale, tusu
Mm.
Kabisa.
pita huku, gumzo, watu wanazungumza, namba za kutosha pale Instagram.
Mhm. Mm. 1.8 YouTube wa milioni.
Imekushangaza ama ni michezo yake kawaida tu?
Nitakuwa mnafiki ningesema michezo ya kawaida. Sio kweli ndugu yangu. Sio kweli. Yani Kilichotokea unajua, mimi nilichofurahi kikubwa, tumeenda yani Singeli tumeenda kuheshimisha dakika za mwisho. Sawa. Kwa sababu kama unakumbuka vizuri, katikati kulikuwa kuna ngoma zinapea pea tu hapo. Ngoma inatoka wiki mbili, mwezi imekufa. Kwa dakika ya mwisho ndo tukafumua hiti. Ni mbili nakumbuka.
Goli la jioni hilo.
Mwishoni kabisa ndo hiti zikaja kufumuka. Kwa hiyo mwisho wa siku Pita Huku mimi kwangu ni nyimbo kubwa kuliko nyimbo zote. Kwa sababu hiyo moja, sio kwa sababu ya viewers. Haijawahi kutokea nyimbo ya trending iliyoimbwa na msanii wa Singeli yeye kama yeye ikakaa trending namba 1 toka muziki uanze kwenye nchi. Yaani ukiona Singeli imekaa namba 1, ujue.